Habarini wanajamii wa jamii ya watu wa tiba. Kwa majina naitwa Jensen Johansen, ninawasalimia. Ni mgombea urais kutokea ndaki ya sayansi za mawasiliano au SAIV, wengine wanaita informatics. Ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasoma software engineering. Nimekuja kuwaona na kutangaza sera zangu ili kuomba ridhaa yenu ya kuwawakilisha kama rais wa UDOSO. Asanteni. UDOM hoye! UDOM hoye! CHAS hoye! School of Medicine hoye! School of Nursing hoye! Asanteni sana. Kwa majina yangu ni Jensen Johansen, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika ndaki ya mawasiliano na elimu angavu. Ni mgombea urais wa UDOSO Federation 2021-2022, na mbele yenu nimekuja kuwasalimia na kuwaunga mkono wenzangu, wagombea wenzangu, magavana kama walivyojitambulisha. Niko na mgombea mwenzangu pia. Nilikuwa naomba ajitambulishe kwanza kabla sijaendelea.
Asante. Kwa majina naitwa Judith Noah Nyingi, ni mgombea wa nafasi ya Vice President nikiwa na president wangu makini kabisa Jensen Johansen ambaye yeye anatoka katika college ya SAIV. Lakini nataka nikuthibitishie kwamba Jensen ndo chaguo halisi, chaguo kamili, chaguo thabiti na chaguo la kipekee kabisa kwa ajili ya wana UDOM kwa awamu hii hapa. Usipoteze kula yako mahali pengine. Kula yako ipeleke kwa Jensen Johansen, ipeleke kwa Judith Noah Nyingi, lakini ipeleke kwa magavana wetu makini kabisa wa tiba mahali hapa. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Tunaomba siku ya Jumatatu itendee haki kwa kuipeleka kula yako makini kwa Jensen Johansen. Jensen Johansen, yes, Jensen Johansen ndiye chaguo letu makini kabisa katika nafasi ya urais mwaka huu hapa. Asanteni.
Asante sana. Kama alivyosema mgombea mwenzangu Judith Noah Nyingi, tumekuja mbele zenu kuwasikiliza magavana yetu pia ambao hawa ndio tunategemea kufanya nao kazi kwa ukaribu kwenye kitu kinaitwa ExCom au Executive Committee. Tumesikiliza kero zenu. Tumesikia mmesema mna tatizo la mikopo, mmesema njia yenu ya boda, mmesema masuala ya Night of Talents, mmesema masuala ya mikopo. Sisi pia ilani yetu imebezi kwenye student requirements ambazo ni academics, sports, services kama healthy, water na services zingine kama hizo, lakini pia loans ambao inatu affect almost 89% ya wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini pia kuna masuala kama katiba na masuala mengine kama hayo. Tunaomba tuhakikishie kwamba katika serikali yetu kama moto yetu inavyosema kwamba participation with transparency and accountability, tuko tayari kuwatumikia na tuko tayari kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba kero zenu zinafika sehemu husika na zinatatuliwa kwa muda na wakati sahihi. Matatizo kama ya maji tumetoa tayari solution, lakini pia uongozi wa UDOSO unaomaliza muda wake umetoa mapendekezo kwa serikali ya chuo au management ya jinsi ya kutatua kero hizi, na sisi mkitupa nafasi ya kuongoza shirikisho la wanafunzi la Chuo Kikuu cha Dodoma, tutahakikisha kwamba mapendekezo yale yanafanyiwa kazi, ikiwemo kuwepo kwa vyanzo vya maji kutoka katika maeneo yetu tuliokuwa nayo, yani visima vya kuchimba. Tutashughulikia kero hizo. Lakini gavana mmoja amesema, mgombea wa gavana mmoja amesema kuhusu masuala ya michezo. Naomba nihakikishie kwamba kwenye uongozi wetu tutahakikisha tunaweka miundombinu mizuri, lakini tutahakikisha pia tunaleta hamasa kwa kuongeza michezo ambayo imekuwa ikishirikishwa katika mashindano mbalimbali, kuhakikisha kwamba kila mmoja anashiriki na mazingira ya michezo yanakuwa mazuri na favorable kwa kila mmoja mmoja wetu. Asanteni sana kwa machache hayo. Naomba niwashauri au niwahimize Jumatatu kutuchagua sisi Jensen Johansen na mgombea mwenzangu Judith Noah Nyingi katika uchaguzi mkuu wa UDOSO. Lakini pia tusisahau magavana wetu Bwana Tobias Mgendi na Anisia mgombea mwenza, lakini pia kula ndio kwa mgombea wa School of Medicine. Asanteni sana.